Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Hello, karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini pa Uvira. Mtangazaji wako niite Amida Kabange, ambaye leo siku ya leo nakujia na show kama na hii ambayo unaiona hapa nikiwa niko uwanjani. Uwanjani kivipi? Tunakuja kushuhudia mechi ambayo ni ya TPT na Umoja, ndo watu ambao watapambana hapa siku ya leo. TPT upande wa Fizi, Umoja katika upande wa Fizi, TPT katika Umoja wa Mboko, ndo ambao wanapambana hapa siku ya leo. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, mechi hii imedhaminiwa tena na baba yetu ambaye unamfahamu kila siku, anapenda kudhamini kazi kama na hizi, anaitwa Kamukap hapo pa Canada. Nikwambie tu amechaguliwa kuwa rais wa timu ya TPT sasa hivi, ndo ambaye amefanya siku ya leo tuje hapa ili uendelee kuona mechi za nyumbani. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi ni kuache sasa hivi, punde tu kidogo utaanza kushuhudia mechi kama unavyoona wachezaji wanajiandaa. Hii ni upande wa TPT ambao tuko nao, ambayo inadhaminiwa na kiongozi wetu anaitwa Kamukap akiwa hapo Canada. Pia upande wa pili ndo naitwa Umoja wa Fizi. Je, una tubeti mimi na wewe mpenzi mtazamaji, mshindi hapa ni nani? Mimi sina upande wowote ambao napasimamia, ila pale ambapo patafungwa ndo ambapo nitaenda. Tunabeti mimi na wewe, hafu baadaye tunakuja kutazama nani ambaye alikuwa ni mkweli. Tushuhudie mechi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpatie simu amnemo moto mpatie lazima mpelekee peke kule kule mpaka mbele.
Unaona mimi sina simu yake, labda wewe.
Anakwambia na simu yake wewe tembea.
Hata mwenzako
Hey!
Jamaa drone iko wapi?
Kwa utaratibu.
Weka hapa hivi full frame hapo.
Wangefunga première mi-temps goli tatu.
Drone wa uma drone.
Kibenge.
Hatari.
Kibenge.
Ben Kaeme.
Balingana la sheke drone ala kila batisa mwanjao.
Ili hao bibo. Onengera hao bibo basi.
Tafuta Kibenge videos YouTube pale utaipata.
Mbona kia tu kwa hii match ya IPPC. Ndio kuna waleta.
Ndio.
Ndio kuna letewa kila match
Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, tupo katika mapumziko ya mechi ambayo ilikuwa inachezeka hapa kama ulivyoona, upande wa T.P.T na Umoja Fizi ndo ambao wanapambana hapa. Bwana, vipi kwanza?
Mimi niko poa. Kwa majina kwanza nitambulisha Bisi Magodoro. Kwa sasa niko kwenye uwanja wa Fizi hapa Baraka kwenyewe ya kwa wajanja.
Baraka. Tuambiane kwanza. Vipi kwanza, umeonaje hii mechi?
Hii mechi mimi nimeona kwanza imekuwa vigumu kwa mtazamo mwingine, lakini watu kila mtu anashika mwenzake, labda hataki kuachilia mwenzake.
Unajua mimi sijui sana kuhusiana na mechi mpenzi mtazamaji, labda nikuulize wewe. Tulivyoona kama ni namba 14 hivi ambaye kutoka upande wa T.P.T ambaye wamejifunga wenyewe.
Yeah.
Unaweza ukasema ni kuzungumziana na hili. Je, inawezekana?
Yeah. Unajua mpira ni kitu ambacho kinabadilika kwa muonekano fulani hivi. Na ule jamaa kama 14 ilikuwa kwa kupishana tu, anataka atetee mpira lakini mpira wenyewe umeingia pale.
Naona nataka kuwatetea.
Hapana, sio kusema kama ni ubovu zaidi, lakini mimi niambie kama watazamaji bado soka inaendelea kwa sababu hapa tuko kwenye mapumziko, tuangalie kama mara pili tena watajirudilia kwa sababu wote wako nguvu.
Hebu kwanza niambie wewe uko upande gani?
Mimi kwa upande kwa siku ya leo mimi sio mshabiki wala nikuulize wewe kwanza mtangazaji wangu.
No, mimi sina upande wote ambao nasimamia kwa sasa hivi. Ila natazama tu pale ambapo kutachukua ushindi nitaenda huko kwa maana mimi napenda ushindi sana.
Hivi tuangalie sasa ndo nadhani kama umeingia tena kwenye uwanja, tuangalie sasa kitu gani ambacho kitaendelea na mwisho ndo tutakuja kudiscuss mengi sana. Tuambie tu watazamaji waendelee kuangalia zaidi sana.
Na mpenzi mtazamaji, Kibenge TV endelea kufuatilia mechi ambayo inaendelea hapa. Naona wameingia uwanjani tena kwa sababu ya kuanzia mechi. Kidogo tu tutakuonyesha ni kipi ambacho kinaendelea na hapo mwisho tutaongea na baadhi ya wachezaji watatuambia mawili matatu kuhusiana na hii mechi.
Yeah.
Asante, endelea kufuatilia mechi.
Shima magoli ya mingi sana. Si gazie mimi kama mtu amekali mtu sikile tatu sikile nne. Uko mgari au uko nyumba gazie. Kukosea sana. Ache iishe kabisa na yule anajifunga kwa sababu kugomba goli la kujifunga. Acha hata kwa
Lakini
Ukenzo mwana.
Ule alitia sanse control.
Ile hali ya sona hii.
Nisha ile nimero ni
Yapi? Mpira gani?
Ile nimero wakati niko huko.
Gani? Mbona mmoja mpaka?
Unaenda wapi? Huko unauzisha mayai wapi kule?
Unaenda uzishia quartier. Quartier atakula na iko nakamata kaburu.
Ya jau. Watu wanafanya semene huku gharama, sio kuweza kufunga. Ya haya.
Iseme huko.
Tena goli wanajifunga huko. Si vitu ya. Ulifilmele kama goli.
Iko mikono. Hapa sasa ikita nani? Frame.
Hii itaenda kule kule. Hawatapita tena. Kule 14 kule mimi sio kwa chini. Kule 14.
Funga hii nayo.
Baba image
Yake
yake
Na wakishinda wao wanaanguka baba. Wala bakingali wataendelea.
Hakuna wataenda wapi? Ndio wanatoka vile.
Yesu.
Aka klabu bisika napita na Max. 4 Max.
Ndio mechi ya kwanza.
Anaanza ya.
Mtu akifunga nasikia raha pale.
Mohamed aliteremka kuma bolo. Sababu la kule chini.
Mpaka mwenzake anakomenta. Wewe uko na
Huyu jamaa nilikuwa tafuta kwa Mungu, nilikuwa chochote kwa Mungu. Ule nilikuwa nasema mpaka kuna anajua cheza sana.
Ndio na jia chini anaweza kufunga. Ndio na pasi za chini kama
Lakini za goli nyingi wanaweza kushinda. Ile goli
Ndio
Kwa shafunga kwenye goli mbili zikagombolewa zote. Ila tu Bukongo
Vipa.
Acha funga mbili je.
Huyu numero 15. Ile sikia tu Kongo alikuwa moto.
Ile nini ya Fizi
Wengine wajua maana yake. Samedi.
Vijana bana bana.
Hakuna mpira huko mmoja.
Wanyang'anya sana. Anajua cheza sana, kala mpaji. Anajua cheza sana huyu jamaa.
Anampita ukenzi.
Anampenda sana. Huyu Kenzi ni wanawafunza wafunza
Goli inaingia.
Goli huyu Kenzi huyu kirefu.
Ndio anafanya
Ndio wachezaji na wafunza na
Bagra hapa tu tuwanane tu.
sema na wako kifa nini hapa lakini
Unajua shinda ule vipi alikuwa tutombokeni kwa fikiria hapa hakutafika hata batusi.
Mbele. Ile mpira ya eti akiwa lari kwa jana kwa chini. Watu basi sala kino
anaonyesha kwa
Ule alikuwa shayua tu. Dogo wa mai.
kuna sauti kuna ingia na madogo ya mawe. Sasa mai na sasa ni hapa
Bibi safari.
chai sana. Ni chai nishamuona tu ni chai.
Waachilia je. Nikusumbua kwa
Huyo Kenzi angalia vichwa vinyamaza. Angelikutana na huyu Kenzi angelikutana na Michelle.
Yaani soma yangu kitabu.
Mpira ni
Kwani soma hata kitabu basi.
Sio moja.
Ase umoja la. Ya TPT.
Andike.
Ra.
Balikuwa na
Ya nini? TPT la. Bon.
Dawe utakufa humo.
Baraka.
Gra.
Miniti na taisha hivyo unatona banataongeza. Kocha alikia na maveste kwa sasa atafunga. Atarudia baridi.
Shabata muonea bure.
Vesti tena.
Kule pale vile. Sikia
Kabisa niko tete mwenyewe.
Huyo Kenzi.
Gra toka kwanza. Toka nyuma yangu gra. Toka tu nyuma yangu. Toka nyuma yangu. Toka nyuma yangu gra, wewe unaweza nikalia kukitu wangu hivi. Afanya nini? Twende kwa. Sogea tu. Gra simama sogea tu.
Iko mbali sana, iko karibu na sana.
Lakini garda kule pia ajikaza.
Gariana daka nzuri.
Mpira hapo kuna watu mtu. Ndio sasa gazia ajikaza sana kabisa.
Sasa ndio mimi nilikuwa nilikuwa natoa mziki. Kuna watu ni warembo.
Mbaya. Ingia macho yone.
Nipa mwa kama chemile msai.
Abangi singire guri ya mbona wangifungana. Kidogo sana. Ndio kuna kilie bwana. Ingekuwa mkanisa ndio wanakuferesa ya mahabudu hivi. Tutakaza kuhubiri.
Ye! Kabino bilonde. Abatafunga.
Ndio ilikuwa kazi ya Mungu.
Bali tena balikuwa position ya bien.
Ule jamaa anakuwa sio kama ni mzuri mzuri.
Kwanza ule defense anacheza sana kule.
Ule mfunga kule defense. Defenseur anafunga kabisa. Sasa bagomboni. Inaonekana. Kani. Kazi ya mpira bwana. Alibidre pumbavu yao kuta. Kama naacha kama mimi hivyo hivyo tu. Acha nikala vizuri. Ndio bankidamu nikichoka naenda ni. Mwaka chini kidogo. Kuna pesa kwa kueleza kukuona. Kueleza kukuona.
Aya loli nobe, loli nobe.
Flambeau rafiki umote.
Origin, ishaingia origin. Wewe bwana apendaga hiyo. Mimi mwa. Ye? Enda kuchoka ile basi. Napata na bwana.
Onze alikuwa onekana. 14 sio 14 lakini 14.
Onze mwa alikuwa onekana.
Mbi pa
Bora.
Kisha kwa nini?
Kumbe danger zinaendaga sawa sawa na Mungu.
Wanaongeza.
Urafiki. Iko wapi urafiki? Urafiki tenda direct. Ako Bukavu hivi.
Tena ya pili.
Alipitaka na Max ya.
Ndio ya pili. Na refa na kilibre maki nzuri. Iko sawa. Sijaona kosa yake hata moja.
Tepete kifunga hapa tu. Ye. Ile.
Ona inaenda wapi? Tena Diamond.
Zone ile again. Sasa ile ni halali. Hiyo mpira iko hapo kwa bila kurudisha mbali. Haikuwaje ile.
Unaona kama
Eh? Eh. Walikuwa wapi?
Nange wote komantida mingi mingi ilikuwa kule. Anipiga kihalali wazee.
Ile iko halali.
Ah, sawa. Komantera.
Pale sasa.
Kale kafulero mimi nezenda hata kaungu. Kale kafulero kasebele akakia kale kite.
Kama mabosi pale mkojo naye aikamate kale
Jeshi.
Anazenda mi partout hapa
Salau.
Ile hivi kwake hata nisonele. Nani alikwambia?
Pita hapo sasa.
Kwanza mie. Sasa.
Ni mama.
Tushe. Hapana penalty. Ah, watafunga tena hivi. Hivi jo, havitafunga.
Penalty. Ilifika mkono. Aligusa mzuri.
Kwa mimi mapaja ile ijomba mia ame ka ile shida
Hapo la mwenyewe huyo. Hapo si wao la watu kama na imani.
Aende kutablo hapa kutablo.
Ona akili yako. Ona akili yako. Hizi nywele ziko kukichwa na njoo ule mko mafikiri yapata hapa. Wewe, kutane pale nikupige fimbo one. Shenzi wewe.
Ndachikunyia. Mimi najua vile. Mimi
Make na
Batu ya sira bana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na Mpenzi mtazamaji, baada ya kumaliza mechi ni hapa ambapo ndo tumefikia, maana wanakuambia kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Lakini kuna goli ambayo imefungwa ambayo wamejifunga wenyewe, so sijui ilikuwaje. Labda nimuulize mhusika ambaye amejifungisha hiyo goli. Kwanza nilikwambia ni namba 14 ndo ambaye amejifungisha goli ambayo tumeshuhudia hapa, imeenda kiupande wa Umoja wa Fizi. Tuambie kwanza tuambie jina alafu tuongee pamoja. Vipi?
Mimi naitwa Aroni Anyenyela Rubasi.
Aroni, tuambie, tuliona kiupande wako wakati ulikuwa unacheza, umecheza sana kweli, umepambana uwanjani. Ilikuwa kuwaje mpaka hiyo goli ukaenda kujifunga wewe peke yako?
Ndio kazi yetu sisi wa defender. Kwa sababu tukikuwa tuna defendre kabumbu yetu kwa kuingia kwetu, kuna mida tunaokoa na kuna mida mpira na kugusa alafu naingia. Ila sikufanyizia kwa kusudi, hamna. Imenigonga alafu ikaingia.
Na tumeona kwa jinsi mechi imeanza mwanzo hadi mwisho mpaka sasa hivi hamkugomboa hilo goli ambalo mmekuwa mmejifunga nyinyi wenyewe. Ni kwa sababu gani hasa?
Tumeshindwa kuwa na malengo. Tumeshindwa kuwa na malengo ya kuona tuko munini. Na malengo yetu ilikuwa tugomboe goli labda tutoke sare, lakini havikuwezekana kwa sababu ndio gisi kabumbu ilivyo. Asiye kubali kushindwa sio mfungaji.
Ila tulivyoona mlikuwa mnapambana, mnacheza nyinyi wote kwa umoja, inakuwaje tena utuambie hamkuwa na malengo moja?
Sisi tulikuwa na malengo ya kufunga, lakini kila mtu ana malengo yake. Tukikuwa ndani ya uwanja kila mtu yuko na malengo ya kufunga, sio malengo ya kusema sasa mimi nakuya funga. Ni kabla ya kufunga kisha namwambia mwenzako mimi nakufunga, sio kusema nakuya mfunga kabla hujatimiza lengo yako.
Baadhi ya watu wanazungumzia kuwa ni uzembe wako kwa sababu ukucheza vizuri ndio maana inatuma umepana hilo goli.
Kwanza sio uzembe wangu kwa sababu sio nimefanyizia. Kabumbu ilikuwa ikipigwa alafu sikuwa najitumainia. Ikakuja ikagonga kwenye kichwa alafu ikaingia.
Na mtuambie kiupande wako kwa kushindwa hii mechi ya leo, ni nini hasa ambayo wewe unajihisi kwenye moyo wako?
Sikufurahia kwa sababu nilikuwa na malengo yangu ya kuendelea mbele. Alafu nimeishia katikati, ndio nimeona nimerudi sana nyuma. Malengo yangu ilikuwa kwenda mbele sio kurudia nyuma. Kwa sababu mchezaji ana malengo ya kwenda mbele sio kurudia nyuma.
Asante sana kwako kaka yangu kwa kile ambacho umefanya, pia nikupe moyo, ipo siku tena utarudilia, utafanya sawa. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni upande wa ambao wameshindwa. Twende kiupande wa watu ambao wamefunga, wamejinyanyulia ushindi asipo kupambania. Hawakupambana lakini wamefunga. Twende kiupande wao nao tuongee nao mawili matatu ili mwisho aha, nakupata tena.
Ngoja, ngoja.
Niambie mtu.
Naweza kukwambia nilikwambia hawawezi. Kwa sababu gani? Na goli ile yule kijana ali kama uwaba wa Baraka amekuwa na uoga kidogo, ndio maana goli ile imeingia kirahisi rahisi tu.
Umeshaanza kuniboa. Sasa hivi tu hapa mwenyewe anajitetea ilikuwa ni bahati mbaya. Kivipi tena wewe niambie eti kwa sababu
Kwa sababu nitakuja kuulizia kitu kimoja. Hawezi mpira kwa sababu tuliangalia mchezo mwenyewe, ile goli haingeingia kwa ajali mbaya ile. Kwanza wangeweza hata kufunga wenyewe. Pande zote mbili kwa sababu kila mtu alikuwa mgumu. Na nakwambia
Wewe ni shabiki wa Umoja wa Fizi ndio maana unasema.
Mimi sio shabiki, mimi ni mtazamaji ambao naangalia soka la mpira hapa kutoka tarafani Fizi na nimeona ni mkali sana. Mimi nidhani kama nitulie kwanza, mimi Magodoro, tuangalie waliopigwa, waliopata ushindi usiokuwa na tatizo yeye.
Ya, Magodoro, ila kumbuka kuwa ni kwa mara ya kwanza, ina maana tena wakirudi wanaweza kafunga, maana bahati inaweza ikaja mara pili au vipi?
Bahati mtu wangu ikuja mara pili, sidhani inaweza kuja kwenye ndoto ni yote, lakini sidhani.
Na mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu ni mechi ambaye imeandaliwa, aidha ni mechi ambaye manajere wa timu ya Tepe anaishi Canada, anaitwa Kamukape, ambaye ndo presida amechaguliwa kwa sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Na nini hasa ambayo ya mwisho mwisho tuchonge kwa sababu ya kumaliza hapa hii mechi, tufunge vitu twende nyumbani?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi vijana watulie kwanza. Unaona mpira wa kupapaa juu kama vile wa kina Krishi sio mpira tena, mpira ni wa chini. Kwa sababu wanapaa sana, watulize mpira. Mpira ni kutulia, mpira ni kucheza, kwa sababu angalia mwenzako ambao unacheza naye uso kwa uso. Sasa unavyocheza huu mpira Kwa roho juu juu, uko juu juu sana, uelewe kitu gani ambacho unakicheza, mambo mengine yanakupotesha sana. Na hivi viwanja vyetu sasa ndio vinatuangusha, unajikuta viwanja vinajaa maji, kuna miteremko.
Unajua kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameuzwa, wamoja wametoka Burundi, wengine kuna baadhi wametoka Bukavu, si ndio? Alafu utazama uwanja wa Burundi, Bukavu tofauti sana na hapa kama unavyoona. Labda ndio itakuwa inaweza ikawa chanzo.
Askari anapambana popote pale. Unaona, nataka niambie askari wa Ulaya, mbona MONUSCO inakuja kupambana hapa kwenye tarafani Fizi?
Wewe unataka tu kuniboa.
Mbona kule waoni mahitaji?
Namaliza naye, twende pengine.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Wanipata. Na mpenzi mtazamaji, nilikwambia kuna kushindwa na kupatia, na kama unavyoona ni katika timu mbili ambazo zilikuwa zinapambana siku ya leo, Tepetela pia na Umoja wa Fizi ndo ambao walipambana siku ya leo, na umoja kati ya wakurugenzi ambao wanaibeba T.P.T la sasa hivi ni mama yetu huyo ambaye unamwona hapa chini ya udhamini wa mme wake, yeye ndo amesimama nafasi ya mme wake. Kwa katika hili ambalo limetokea, aidha ambalo amelitazama, kipi anaweza katuambia? Tuongee naye mawili matatu, labda kuna kile ambacho je, anafurahia au hajafurahia. Jambo kwanza.
Jambo sana.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Naita Karen Putu.
Karen, tuambie kwa mechi ambayo unatizama sasa hivi ni kipi hasa ambacho ulichokiona?
Kabumbu ni vile kama uko sportif ni vile pankwa kupata na kukosa. Haiko se juu baliaza njo usiriki, hapana, ile ni football.
Ina maana wewe hata umiro ikumi kwa hiki ambacho kinatokea, unajua ni pesa kwanza. Cha kwanza mmenunua wachezaji. Pili, mmefanya gharama nyingi sana kutoka, wametoka Burundi, wengine Bukavu, wengine sijui hapa hapa, gharama ziko nyingi sana. Alafu nakuja kutokea kwa bahati mbaya wakawa wamefunga. Alafu na jamaa ajabu sasa, mtu huyo huyo ni mchezaji wenu ndio amejifungisha goli mwenyewe. Vipi kuhusiana na hiki? Wewe kikumi sana.
Bon, itaweza luma ni kawaida kuluma, me haitatuma ilume mpaka nikose comportement, hapana.
Ina maana wewe upo sawa kabisa au umi? Au tuambie kwanza kiupande ya mume wako, je, atakapotazama hiki ambacho tunachokitazama sisi haiza sisi ambao tumeona, atajifikiriaje?
Hapana, ni kawaida. Ni kawaida.
Kuna kitu ambacho nataka niulize sasa, maana kila siku ninasemaga nitauliza nitauliza, mwisho wa siku nasahau. Hivi ni kwa nini mume wako amejitolea sana katika hii mambo ya mipira? Maana sanaa ni nyingi, kuna waigizaji, waimba mziki, wachezaji mziki. Kwa nini hajakamata wale wote, ameamua tu kushikilia hii kiupande wa mpira tu?
Kila kitu kinakuwa na wakati. Kama leo kumpira na kesho atakuwa kubengine juu njo domaine yake.
Na wewe unamsupport katika hili ambalo analifanya?
Ndio, mimi napasha msupport juu alivipenda. Sasa hakuna kisi mimi nikatale.
Aoni kuwa anakuwa anaibia pesa zako, anakuwa anazipeleka ha?
Hapana, zangu njo zake. Tukifanya kitu ni kuongea.
Okay, asante sana Mama Kamka, tuambie kwa mwisho ni nini hasa ambayo unaweza kaambia watazamaji ambao wanakutazama?
Po, mimi nasema nashukuru kubatu ya Zone de Fizi hapa Baraka. Na match ilienda bien malgré balitufunga, mais kesho na sisi tutafunga. Ndio ametufunga, lakini hatukati tamaa. Juu njo Haina shida, tutakuja.
Utakuja kupambana. Asante sana mpenzi mtazamaji, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Nikwambie tu ndo hatua ya mwisho hii ambayo tumefikia hapa. Hatua ya mwisho ambayo tumefikia kwa mimi na mpenzi mtazamaji, usishangae sana, napenda sana kucheka, maana vitu kama hivi vinakuwa vinanichekesha sana. Nikwambie tu hii ambayo tumefikia ndo mwisho. Tukutane katika mechi zingine zitakapofanyika hapa Baraka, mimi na wewe. Asante pia na kwaheri. Bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji, ni kiupande wa washindi wetu wa siku ya leo ambao wameshinda hii mechi. Jamani, kwanza mnisogelee, nataka unisogelee. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mko poa?
Tuko poa kabisa.
Niambie kwanza majina mtu wangu.
Anaitwa Bushiri Malilo Espoir, maarufu kama Eziko.
Eziko.
Oh, wewe.
Kiupande wa pili.
Mimi naitwa Eric Kashindi Kole maarufu kama Lucio.
Nani?
Eric Kashindi Kole kwa jina maarufu kama Lucio.
Tuambieni kwanza katika hii mechi ambayo imechezeka. Nyinyi kwanza mmeonaje nyinyi kama wachezaji ambao mlikuwa ndani ya uwanja?
Kwa upande wetu mechi tulicheza vizuri kwa sababu tulikuwa tunaandaa ili tushinde mechi na mambo ambayo tulikuwa tunaandaa na tumefikia malengo yetu kwa sababu tulikuwa tunaandaa tushinde mechi ya leo kwa sababu objective yetu ni ya kusonga mbele katika huu mchezo tunaocheza.
Nilivyoona mechi gisi ilichezeka, mmepambana nyinyi yote kwa upande mbili, timu ya Tepe pia na Umoja wa Fizi mmepambana. Na kitu ambacho nimegundua katika mechi ambayo imecheza, goli ambayo mmeifurahia sasa hivi sio goli ambayo mmejaza wenyewe, si ndio?
Najua ni mchezo wa kabumbu na kila kitu kinawezekana. Mchezaji kuyaza kwao ni kitu ya kawaida kabisa, na mzigo ukishakuelemea sana ni popote tu pale unautua, na ndio maana mpaka wametokea kuyaza kwao.
Mtu ambaye amefunga hilo goli alikuwa ni namba 14. La baadhi ya watu wanalaumu kuwa ni kwa sababu ya ujinga wake ambao amecheza nao uwanjani ndo umemfanya mpaka hiyo goli ikawa imefungwa hivyo. Nyinyi kiupande wenu kama wachezaji, je, mnaona kuwa ni ujinga aidha ni inatokeaga aidha kweli ni bahati mbaya tuseme?
No, sio bahati mbaya kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea mwanafunzi donc mchezaji kufunga kwao, na kipindi wakati inavyofika mchezaji afunge kwao ni wakati ambao wanasukumwa pressure iko ya mengi kwa ule upande, inafikia hatua anajitahidi aokoe kabumbu, lakini hata fikiria kuokoa inaingia ndani kwao.
Umetoka kwa goli 1-0 na hiyo goli moja ni ambayo wamewapa wenyewe, si ndio?
Hawakutupa.
Umepambana?
Ndio tumepambana kwa sababu mbona sisi hatukufunga kwetu?
No, so wamepambana kwao zaidi ya kupambana wakaja
Ndio. Kwa sababu sisi tulipiga mpira golini na ndio maana ukayala.
Kuzuia ndio maana walishindwa kuzuia boli isiingie.
Walishindwa
Asante. Utuambie kwanza wasingelifanya hivyo hiyo goli kwenda kuingia katika nani yao ndo, oh my God, nasahau. Ndo nini wanaitaga?
Goli poto.
Ah, okay, poto yao. Isipoingia ina maana nyinyi wote mngetoka match nile ndo.
Ndio 0-0, tungetoka 0-0 kwa sababu tumewazidia, ndio maana tumefunga moja.
Na hii inakuwa sasa ni mechi ya ngapi ambayo mmefunga ili nasikia mshindi akitokea watasafirishwa kwenda Bukavu kucheza mechi ambayo inaandaliwa Bukavu? Ni mechi nyinyi mmeshafika kwa mechi ya ngapi? Ndio ya kwanza au?
Ndio mechi yetu ya kwanza kwa sababu kila kundi itacheza mechi mbili kwa sababu hivi tunarudi nyumbani Fizi kuandaa mechi yetu ya siku ya tano ambayo tutacheza na Tour du Congo ya Sebele. Kwa sababu hivi tumeshapata pointi 5, pointi 3 samani, na tutajitahidi kwa upande tushinde au tugawe na sisi tupite twende tusonge mbele katika hatua inayofuata.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tuulize kwanza kipande ya washindaji ambao wameshindwa. Na hivi ndo wametoka au wangali watacheza?
Najua kuna bakia machi moja kati yetu na wao nao walioshindwa. Wanaweza jitahidi machi ya mwisho, selo matokeo ya mamache gisi itacheza njoo. Banaweza pita lakini
Samani aliyeshindwa ametoka kwa sababu kila kundi na mechi, kila timu ina mechi mbili mbili. Wameshacheza mechi yao ya kwanza wamegawa 2-2 na Tour du Congo. Kuna baki mechi ya AC Umoja na Tour du Congo ambayo itachezwa siku ya tano. Wenyewe antuka ametoka kabisa. Ndio.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni upande wa washindi ambao wameshinda mechi ya leo kwa kupewa goli ya sipo kutarajiwa.
Hatukupewa mtangazaji.
Mmepewa.
Hatukupewa, tumefunga. Hebu saisha pale, hatukupewa, tumefunga.
Asante, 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 asante.
sisi hatukuwapa.
Nakubali wamefunga. Wamepambana kwa nguvu.
Tumewashinda.
Haya baba, wameshinda kwa nguvu zao inavyosemekana. Ila kwa wewe mtazamaji ambao umeona, umegundua kuwa ni goli ambao wamejifunga wenyewe. Tumalizie hapa mimi na wewe, tukutane katika mechi zingine ambazo zitaandaliwa hapa hapa mimi na wewe. Asante, bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.